Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimeendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mheshimiwa msikilizaji, kila mmoja anatambua kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khalaqana, Allah ndiye ambaye aliyetuumba na Allah ndiye ambaye anayetupa riziki. Inahitajika kwetu sisi tumshukuru na tuzidi kumwabudu. Lakini watu wengi wanaghafilika katika hii dunia. Thalathatu laisa laha iyab, mambo matatu yakikutoka huwezi kupata badala. Moja, alwaqt, wakati ukipita basi. Aljahalu na ujinga, au waljamalu, hapana waljahalu, waljamalu uzuri. Mtu uzuri ukienda unakutoka hauwezi tena kurudia. Washababu, na ujana, mtu ukitoka katika ujana ukiingia katika uzee. Tumeongelea mambo matatu. Alwaktu, wakati inataka mtu uutumie kwa kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na uzuri wako ambao unao, inatakiwa uzuri wako utumie katika kumtii Allah. Kuna siku uzuri utakutoka. Alikuwepo mzuri Nabiullahi Yusuf, yuko wapi? Washababu, na ujana, ukikutoka ukawa mzee hautorudi tena wewe kuwa kijana. Ala laita shababa yaudu yauman, laiti ujana ungerejea siku moja, nikauhadisia ujana niliofanyiwa na uzee, kufikwa na uzee. Akawa mwanachuoni mwingine akasema, alwaktu huwa alhayatu, wakati ambao yuko nao mtu ndio uhai ambao mtu yuko nao. Najaribu kusoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia ndani ya Qur'ani, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ye Allah ndiye ambaye amejalia kupishana usiku na mchana, na kupishana usiku na mchana inataka ndani yake ufanye mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa vinapishana. Ndipo Allah akasema liman arada ayadhakara au arada shukura. Aijala Allahu, Allah amejalia al-laila yakhlufu an-nahara, usiku unapisha mchana, wa yakhlufu laila an-nahar, na usiku unapisha mchana na mchana unapisha usiku. Faman fatahu amalun fi ahadihima, yule ambaye atapitwa na wakati fulani kufanya ibada, ukipitwa na mchana, kumbuka usiku, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Usiku ukighafilika, mchana mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Abi Huraira anatuambia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema badiru bil amali saba, harakieni kufanya matendo aina saba. Hal tantadhiruna illa fakran munsia, je, unasubiri mtu ufikwe na ule ufakiri ambao utakufanya usahaulike, watu wasikukumbuki na jamii isikuoni kama unafaa? Unasubiri hilo? Au unasubiri upate utajiri, utajiri ambao utakufanya umsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au unasubiri upatwe na maradhi ambayo yatakuweka ndani mpaka watu wakusahau? Au unasubiri ufikwe na ule uzee ambao ni uzee watu mpaka wanakusahau? Au unataka ufikwe na kifo cha ghafla? Au unamsubiri Dajjal aje? Na Dajjal ni jambo libaya ambalo tunalolisubiria, ni mtihani uliokuwa mkubwa. Au saa, au unasubiri kiyama kitokee. Wasaatu adha wa amar, na kiyama Kama unakisubiri kitokee, ni jambo ambalo linashtua na lina uchungu kama utakuwa hauna matendo yaliyokuwa mazuri. Haya ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lirajulin wa huwa yaidhuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mawaidha kumwambia bwana mmoja, huku kama anamwasa, anamtolea mawaidha, anamzindua, akamwambia ightanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida ya mambo matano kabla mengine matano ya hasara hayajakufika. Kisha Mtume akamwambia shababaka kabla haramika, utumie ujana wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, utumie ujana wako katika kutenda mema kabla hujafikiwa na uzee. Kwa maana kuna mambo ambayo utatamani uyafanye, uzee utakuziwia. Wasihataka kabla sakmika, tumia siha yako kabla hujafikwa na maradhi. Ndugu zanguni Waislamu, hili inabidi watu walizingatie vizuri. Wasihataka, tumia siha ambayo uko nayo katika kumtii Allah, katika kufanya ibada, katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kabla sakmika, kabla hujafikwa na maradhi. Wa ghinaka kabla fakrika, utumie utajiri wako kwa kufanya yaliyokuwa mema kabla haujafikwa na ufakiri. Wa farahaka kabla shughulika, utumie wakati wako vizuri katika kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kabla hujapata mambo ambayo yatakushughulisha, yatakuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Wa hayataka kabla mautika, utumie uhai wako kabla hujafikwa na kifo. Anasema Allah ndani ya Qur'an, hatta idha jaa ahadahumul maut. Kwa nini mnasubiri kufanya toba na kujikurubisha kwa Allah? Mnasubiri mpaka mmoja wenu afikwe na kifo ndipo aseme qala rabbi irjiun, e Mwenyezi Mungu nicheleweshe, nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, pengine nitatenda matendo mema kwa yale niliyoyaacha. Kalla, ataambiwa sivyo hivyo. Innaha kalimatun, haya ni maneno tu nasema. Wewe ulipewa muda, ulipewa wakati, haukutaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kutwambia kiongozi wa umma Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema aina mbili wamenyimwa kheri watu wengi katika hizo neema mbili, asiha wal farah, kuitumia siha yako vizuri na kuutumia wakati vizuri. Rawahu al-Bukhari. Watu wengi wameghafilika na haya mambo. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tazula qadama abdi yawma alqiyama hatta la tazula qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fima afna, hatonyanyua mguu wake mja siku ya Kiyama, mja hatonyanyua vikanyagio vyake hiyo siku ya Kiyama mpaka aulizwe baadhi ya mambo. Ataulizwa umri wake ameumaliza namna gani. Waislamu, hapa kuna matatizo. Wako watu wengi na wako vijana wengi wanadanganyika. Mathalan, mabinti, anapojiona kama yuko binti mzuri, amependeza, akivaa nguo zinampendeza, huyu binti anakuwa mwendo wake ni mwendo ambao una utatanishi, anakuwa ni mwenye mwendo wa maringo, mwendo wa kutaka kusumbua. Anajivunia uzuri, anajivunia mwili, anajivunia akivaa nguo anapendeza. Na wapo baadhi ya wanawake haswa haswa mabinti, hata watu wakubwa, akijiona Mwenyezi Mungu amemjalia kumpa tai nzuri, basi anaitumia kwa kuitumia maringo, kutembea kwa fyeri na kutingisha sehemu zake za nyuma, ambao kwa lugha nitazungumza kutingisha matako yake. Tusikilize anatuambia nini Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, la taqumu saa, hakitosimama kiyama akhiri zaman, hatta tatariba aliyatu nisai dausi haula dhi alkhalasa, hakitosimama kiyama mpaka wanawake warudi katika tabia kama ibada iliyokuwa katika kabila ya Dausi zama zile, wanatikisa matako yao kwa kuharakia kwenda kufanya ibada hiyo.
Anasema ibada hiyo ilikuwa inafanyika, wanakwenda kufanya ibada, wanakwenda kwa haraka, wanachezesha matako yao na wanaifanya ibada ile, wanarukaruka, wanachezesha matako yanacheza. Mtume anasema hali hiyo ya zamani itarejea, hakitosimama kiyama mpaka hali hiyo irejee. Ndiyo, wako wanawake anapovaa lakini yuko uchi, anapotembea ni mwenye maringo, anatembea kwa kujiona, anatembea akinesanesa, akitembea akisumbua baadhi ya vijana. Anasahau kama muwili ni kitu siku ndogo kitakuwa kimeingia ndani ya kaburi. Mabinti ambao mnajisahau mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, unaichukua nguo ambayo ni pana, unakwenda kwa fundi unamwambia ipunguze, unaiweka funguo aibane, ibane kifua chako, matiti yaonekane yajichore, nguo ibane sehemu zako za mbavu. Unakwenda kwa fundi, nguo inataka ichore matako yako yalivyo, alafu upite barabarani ambapo kuna sehemu ya vijana, alafu unatembea ukiringa, ukitembea kwa maringo, unajivunia mwili. Wallahi, ninasema wallahi, kumbuka kama Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku utamuitika na ipo siku utaingia ndani ya kaburi. Acha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameomba wanawake wajistiri. Ametuambia ndani ya Qur'ani, Allah anasema wakarna fi buyutikunna, niye wanawake tulieni majumbani kwenu, tokeni panapohitajika kutoka. Leo wanawake wanatoka bila ruhusa za mume waume zao. Leo wanawake wanatoka wanaenda kwenye vikao. Kuna vikao vya familia, mwanamke anatoka bila ruhusa ya mume, hamfahamishi mume wake, wanaenda kwenye vikao tu vya familia ambao wana michango yao. Wanawake anatoka tu asubuhi, mume wake katoka kazini, anauliza nye mama yenu yuko wapi? Mama ametoka, anasema ameenda kwenye kikao cha grupe. Kuna magrupe yanajishanga wanamume na wanawake, yako viko vikao vya watu waliosoma sehemu moja, wanakuwa na vikao vyao, wanakuwa na michango yao. Mke anatoka bila ruhusa ya mume, anakwenda katika hivyo vikao. Allah anasema wakarna fi buyutikunna, kaeni majumbani kwenu, toka kwa ruhusa ya mume. Mume wako kama akikupa ruhusa, wewe toka. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliya alula, usitokitoki tu hovyo kama walivyokuwa wanatoka watu wa mwanzo zama za ujahili. Muombe mume wako ruhusa. Wa aqimna sala, na muisimamishe swala. Wa atina zaka, na mjitolee mtoe zaka. Wa atina Allaha wa rasulahu, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kutoka kwa ruhusa za waume zenu. Kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kwenda kwa ruhusa ya mume wako na kufanya ibada, na uwe umejistiri. So uende katika vikao vya familia umerumbata nguo zako, kuna watu ambao hawaruhusiwi kukuona. Kuna binamu yako, binamu sana anaruhusiwa kukuoa. Wakarna fi buyutikunna. Au unakwenda umevaa nguo zimekubana, unakwenda umejipodoa sana vizuri kweli, umejipodoa, lakini unataka uwavutie wale ambao uko nao katika grupu uliosoma nao, waseme fulani, naam, kajaliwa, nguo zimekubana na umetoka bila ruhusa mume wako. Mume anapiga simu, uko wapi? Unamwambia nimeenda kwa mama mdogo, kumbe uko katika kikao cha magrupe, unaridhisha wanamume wengine wakuone tai yako vile ilivyo. Wakarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Ni kweli ametuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, inna dunya hulwatun hadira, dunia ni nzuri inapendeza, ndiyo maana ina miti ya kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, hakika Allah amekupeni uwezo wa kuweza kuitawalia hii dunia, mfanye mnachokitaka, lakini fayanzur kaifa taamalun, Allah anataka kuona mtatenda namna gani. Kisha Mtume akasema fattaku dunya wattaku nisa, iogopeni dunia na muogope wanawake. Hakika fitina kubwa ilipatikana katika Bani Israili ilikuwa ni kwa wanawake. Ndugu zanguni Waislamu, wanawake twende nao vizuri, tuwaelekeze upande wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enye ambao mlioamini okoweni nafsi zenu na watu wa nyumbani kwenu na moto. Muokoe mke wako, mpe mawaidha, anapotoka atoke amejistiri.
Muokoe mke wako, mwambie atoke amevaa kisheria, asitoke amebanisha nguo na huku akenda akichezesha matako yake, kama alivyotwambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hata tatariba aliyatu nisa, mpaka wanawake wachezeshe matako yao, mpaka matako ya wanawake yacheze. Wanawake wanacheza kwa makusudi, anachezesha matako yake, anapita barabarani anachezesha matako yake, na akiona macho ya wanamume anamfuata, basi anatembea na kwa maringo. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun, waache wao wapumbazike, wafanye mchezo, wastarehe. Kuna siku watakutana na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, haya ambayo Mtume amesema kiyama hakitosimama mpaka wanawake wachezeshe matako. Tizama leo katika mitandao, mwanamke tu yeye anaamua basi ajishike video, anachezesha matako, basi anaona raha. Tizama leo katika ngoma miziki, kama hapajao mwanamke akachezesha matako, avuruge akili za watu, hajafurahi. Na kuna vijana matako yanavyocheza, yanavyochezeshwa, anachanganyikiwa, fahamu zinamtoka, konda zinamtoka. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke acha kusudi hiyo. Tumefikia akhiru zaman, mambo yaliyokuwa ya siri leo yamekuwa hadharani. Watizame watoto wanawake, anajikamata kwenye mtandao, anajirikodi kwenye mtandao, amevaa nguo fupi, kitovu kiko wazi, shanga zinaonekana, anavaa shanga tatu zinamiminika, anazitikisa, anazichezesha, anamalizia kuchezeshea matako. Haya ameyasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya mnayoyafanya Allah hayaridhii. Wala yadhribna biarjulihinna, wala wasichezeshi miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili mapambo yaliyojificha yasidhihiriki. Wanawake zamani walikuwa wanavaa vikuku, alafu kuna kengere katika miguu yao, wakipita sehemu wanatembea wakichezesha miili yao, wakitembea kwa kasi, zile kengere zinalia. Mwenyezi Mungu akasema unachokivaa cha kujificha ni cha kuona mume wako kisionekane. Leo shanga ziko hadharani. Mtoto mwanamke anavaa shanga kiunoni mbili tatu, na anachukua zingine anaziweka juu ya chupi yake, zinaonekana, anajirikodi, kitovu chake kinabaki wazi, kakiweka hereni, anajirikodi, anacheza, watu wanamuona, shanga zinamiminika, anatingisha matako. Hayo tu. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wenu atakapofikiwa na kifo, ndipo aje kusema rabbi rjiun, ewe Mwenyezi Mungu nirejeshe ili nitende mema kwa yale niliyoyaacha. Wallahi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, yafuateni mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, wa min rahmatihi ja'ala al-laila wan-nahar, katika huruma ya Mwenyezi Mungu ametuwekea usiku na mchana, litaskunu fihi, ili tutulie, walitabtaghu min fadli, na katika usiku na mchana tutafute fadhila zake. Usiku tutafute fadhila, kukutana na wake zetu, kukutana na waume zenu, ili mpate starehe na mpate fadhila ya watoto. Na mchana mtembee, mtafute riziki ili mpate kula na mengineyo. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala'allakum tashkurun, na ili mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasan al-Basri, amesema Hasan al-Basri rahimahullah, ya ibna Adama, e mwanadamu, innama anta ayamun, wewe tu ni masiku. Fa idha dhahaba yaumun, siku moja ikipita, dhahaba ba'dhuka, sehemu yako imeondoka, unakaribia kifo. Qala ahadul hukama, mmoja katika watu wenye hikma amesema, man amdha yauman min umurihi, ambaye atamaliza siku ikipita katika umri wake, fi ghairi haqqin qadahu, hakutekeleza haki yoyote, Au faradhin addahu, au fardhin addahu, au faradhi kaitekeleza, au faradhin addahu, au faradhi kaitekeleza, au khairin asasahu, au siku imepita hakuanzisha jambo la kheri, au ilmin iktabasahu, au ilmu kaichuma, fakad aqa yaumahu, huyu ameikengeuka siku yake, huyu ameiasi hiyo siku yake, wa dhalama nafsahu, na ameidhulumu nafsi yako. Wewe siku inapita hukutenda jema, siku inapita hukufanya faradhi, siku inapita wewe haukuanzisha jambo lolote la kheri, siku inapita hata mawaidha hukupata ukaelimika na jambo. Wewe umeiasi siku yako, umeikosea na umeidhulumu nafsi yako. Qala Ibn al-Jawzi, qala al-Imam Ibn al-Jawzi, anasema Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah fi kitabihi Saidul Khatir, anasema yambaghi lilinsan, inampasa mwanadamu an yaarifa sharafa zamanihi, ajue umuhimu wa wakati wake, wa kadra waktihi, na ajue uzito wa wakati ambao yuko nao. Fala yudayiu minhu lahdhatan fi ghairi qurba, usiupotezi muda hata mara moja bila kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa yuqaddimu fihi al-afdala fal-afdal, na atangulize kufanya jema zaidi na zaidi, bora na bora, min alqauli, katika maneno, wal amal, na katika matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, vijana wanamume ambao tunazamilia katika maasi na kutaka kuwagharibu akili hao mabinti wanapovaa vibaya nguo za kuwabana na kuchezesha matako, tunawasifu, una tai nzuri, wallahi wewe ni mzuri, una kitovu kizuri, una sura nzuri, una cheko nzuri, ukicheka mashallah hapa panadumbukia, mtoto una mwanya, mtoto una jicho, unamsifu na huku amevaa vibaya. Wallahi kumbuka haya na umkumbuke Allah. Anasema Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu nakasa fihi ajali wala yazid fihi amali. Anasema Ibn Mas'udi, sikupata kusikitika sikitiko kubwa kama siku ambayo itapita alafu sikutenda matendo yaliyokuwa mazuri, na mimi ninakurubia kwa Mwenyezi Mungu na sikuzidisha kufanya jema. Ndugu zanguni Waislamu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah amejalia usiku na mchana vipishane ili tuzidi kumkumbuka na tumshukuru kwa zake neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wameghafilika, wengi wanazidi kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika wako baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya vijana na wababa wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanataka wake zao wavae vizuri, lakini wake zao ni makaidi. Wallahi, zidini kuwapa mawaidha, wakumbushe, waogopeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waoneshe aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri, sababu kuvaa mavazi mazuri ya heshima ni mavazi ambayo tumeruhusiwa na Mwenyezi Mungu, na mtu akivaa anapata thawabu. Kuna sehemu nataka kukosoa mwanamama na baba. Mafunzo ya Allah yalipotwambia tuvae jilbabi, vaa jilbabi iliyokuwa nzuri, yenye usafi, isiwi chafu, isiwi ya kupauka, jilbabe ambayo inakubalika kisheria, uwe msafi, uwe ni mwenye kubadili jilbabi, isiwi ni moja tarehe 1 mpaka 30, isiwi hata kugoma hutaki kugoma. Tuwe tunavaa nguo zilizokuwa nzuri, pamoja na kuwa sheria imetuambia tuvae jilbabe tuzishiki uchafu. Mbona nguo zingine tunagoma? Kwa nini jilbabe tusigome? Tuvae nguo za kujistiri. Wakina baba, tunapenda wake zetu wavae vizuri, wake zetu wajipodoe, Lakini wakina baba wengi, mbona hatujipodoi? Sisemi kujipodoa kupaka rangi za mdomo, sisemi kujipodoa kupaka mapoda mapoda na mawanja, nasema tujibadili. Mfano, utamkuta mume ni mekanisie, muda wote asubuhi yuko kwenye sirinda, makucha yake ana sirinda, ana nguo ya sirinda, mpaka jioni mke kajipodoa, kapendeza, anamsubiri mume. Alafu mume uko na ile ile nguo ya kazi, unakaa na mke wako na viatu vya kazi na vumbi na nywele hazitanuki, ujipaki mafuta, ujipaki parfait, hukogi, ukavaa nguo nzuri kama anavyojipodoa mke wako, na wewe jipodoe. Inna Allaha jamilun, Allah ni msafi, anapenda visafi. Inna Allaha tayyibu, Allah ni msafi na kwake hakubali isipokuwa visafi. Mke anajipodoa, we mume ujipodoe, vaa vizuri, acha kukaa na nguo za sirinda, acha kukaa na mablanketi. Wakati wa kazi kaa navyo, wakati unakwenda nyumbani koga, vaa vizuri, jipendezeshe kwa ajili ya mke wako. Tusitukanishi dini. Dini ya Kiislamu ni usafi. Haya ndio ambayo niko nataka kukumbushia ndugu zangu Waislamu. Ninajihusia nami nikikusieni sote tumche na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mazuri, atuondolee mazito na magumu. E Mwenyezi Mungu, miongoni mwetu kuna watu wana maradhi ya ukimwi, waponeshe. Wewe ndio mganga, hakuna mganga zaidi yako. Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu wana maradhi ya presha, hakuna mganga isipokuwa wewe, waponeshe presha. Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu ambao wanataraji kuoa, wape uwezo waweze kuoa. E Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu wanahitaji wapate hela ya mahari hawana, wasaidie waweze kupata hela ya mahari. E Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu wanawake wakaidi, saidia wake zao ni wao ni wenye kutulia kwa rehema zako na baraka zako. Kwa ufupi nasema, e Mwenyezi Mungu, Burundi izidishie amani na watu wa Burundi wape amani. E Mwenyezi Mungu, Burundi izidishie riski kwa rehema zako na baraka zako. Na ninamalizia, Mwenyezi Mungu, ninakuomba, ninakubembeleza, mafuriko yamehamisha watu wengi. Mwenyezi Mungu, jalia maji yakauke. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, maji yakauke sehemu palikuwa mafuriko, watu warudi katika majumba yao kwa usalama. Kuna watu wamebaki maskini, walikuwa na makwao, Mwenyezi Mungu warejeshe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.